Was a matter of wrong decision.
To catch you this, mommy. Are you now comfortable if, are you ready if your husband will be taken apelekwe ndani?
Yaani na cover up mtu hata ana ajielewi, ajui anataka nini. Ushaona unasukuma tu gari iende na ujui umebeba kina nani.
Nimekuta
Sasa hii ndio safari yenye nimekuwa nayo. Mtu amekuwa mlevi, ajielewi. Huyu anti yake mwenye anaongelea ndio tumemsukuma huyu tukampeleka rehab. Miaka ngapi? Na niko na watoto wadogo.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite breezy from this part of Machakos, and it's pleasure and honor for being in this county, one of the very lovely counties in Kenya. And I'm talking about a county with very beautiful ladies, very good guys, very welcoming people. And I've taken my time. Nimesema I'll be staying here for the better part of it. I have to do what you send me guys to do it. And whenever you send us, we ensure. And I'll be coming any day, anytime to the nearest county. Naweza kuja kwenu any day. What I urge you guys, if you are watching this, continue subscribing. Tumesema msubscribe, msubscribe, msubscribe. Hata kama tunaweza fika 10 million tutakuwa tunashukuru sana. It's not a very good day for the both of them. And you all remember how sad it ended, how quite disappointing it was. But these are things that do happen. Many of you will be telling me because I'm doing this follow-up before posting any of it. Ndio maana niliwaita and I had to ensure kama wanaweza kuja to have a conversation. It was a sad thing. Watu wakaniambia ripoti kwa polisi. It's not me to press charges at times. I do my part, I do my exposes, then it's upon madam. Akiona afanye hivyo, akiona wafike kwa principal, it's upon the school to take charge. Our role in the society is to expose how things happen. I'm not in charge to arrest someone's wife or to arrest someone's husband. But it was a very unfortunate event. And I'll just be fair with both of them. Na so much has developed, ndio maana unaona the other time the guy read ni mama ata explain vile walikuja wakapatana tena. But I was in touch with the lady and tunataka kuhave a conversation. Mami, your story has been touching and I was quite moved. Ni kitu inauma sana na ume go through a lot. And I also understand having a family with this level of toxicity. Tunaongea about alcohol taking over, na tena tunaongelelea about things kama hizo being engaged with the underage, na you've stood out as a strong woman kukuwa tuna mzee. Kifupi tu kwa watu waelewi, historia yako na mzee ilianza wapi, kumekuwa aje? Right from the beginning, because nataka kuelewa where did the rain start beating you ndio ifike hapa.
Okay. Me and James tulipatana kwa matanga ya rafiki. But then I was through with my college kwa kibarua fulani side za Ngong. Then this friend of mine ni wa huku Machakos pia. So tumekuja mazishi. Mazishi ilikuwa the village kwa kina James. So James was also attending the funeral. Hapo tukamingle, tukajuana, marafiki pia rafiki yangu alikuwa anamjua, akaniintroduce kwake, tuka share contact. From there we kept in touch. Si kwa that much into it. Tulikuwa tu kama marafiki for around 2 to 1.5 to 2 years tukicommunicate nikiwa Ngong. Kazi ikakuja ikaisha Ngong, nikarudi Machakos. Vile nimerudi Machakos, bado communication ilikuwa, so we met, tuka have dates nini nini hivyo, tukajuana, tukakuwa close, nika visit kwao. He doesn't have parents lakini relatives, so tulikuwa tunatembea huko. Tukajuana hivyo, nika move in, tukakuwa na mtoto wa kwanza Hapo I guess 20, 2012, 2014 mahali hapo tukapata first born. Mambo ikuwa mbaya vile by then. He was working, alikuwa anafanya kwa inaitwa aje pale
District education.
Alikuwa hapo. Mambo ikuwa mbaya vile. Tukiwa na mtoto wa kwanza mambo haikuwa ngumu. We used to co-parent vizuri, yani unapata he is committed, ako responsible vizuri, mambo haikuwa ngumu vile. Then tukakuja tukabahatika kupata mtoto wa pili. Sasa hapo mambo ikaanza kuwa tricky. He was still alikuanga mlevi, lakini haikuwa ile serious. Before tupate mtoto wa pili alikuanga mlevi bado, nikimjua alikuwa mlevi, lakini haikuwa ile too much yenye unaweza kuwa annoyed, like ningemwelewa ni starehe yake. So vile mtoto wa pili amekuja, kukakuwa tu na visanga, ameanza kulewa sana, anachelewa hafiki. Alikuwa na gari ya kampuni hapo mahali alikuwa anafanya, so he used kwenda party na hiyo gari nini nini. Kukakuja tu mascandal, akakuwa involved in an accident yenye imemletea noma zaidi, ikafika a point he had to lose his job. Sasa hapo akarudi amekaa kwa nyumba, na mimi pia niko kwa nyumba nanyonyesha ule mtoto. Sasa mabeshte wakuja wanamchukua wanaenda ulevi. Sasa it's like wanampea morale ya umepoteza job but that's not the end. Lakini sasa hiyo character unapata I give unapata sasa mambo imekuwa worse. Niko na mtoto mdogo ananyonya, ule mwingine ako tu hapo. Si nimekuambia ameachana miaka 2. So kuna ile challenge. Yeye ndo alikuwa breadwinner. Sasa imekuwa tricky kabisa, surviving imekuwa ngumu. Ikabidi sasa nimeamka, nimeenda nimetafuta kibarua. Kutafuta kibarua sasa mimi sasa ndo nimeturn kuwa breadwinner. Jamaa habadiliki, James hajabadilika. Sasa hata akipata tu hustle kidogo hapo club, kidogo club. So nikaongea na anti yake. Anti yake tuseme tu ndio mzazi mwenye tunategemea kwa familia. Nikaongea na anti yake, akatuita, tukakaa chini, tukaongea ongea. Siku mbili tatu kuna change hivyo, ulevi tena. Akaingia kwa ulevi to a point that sasa hata arudi sasa, hakuji nyumbani, ni wa kutafuta. Kibarua nafanya, naenda naacha mtoto daycare, nakuja nachukua mtoto, natengeneza supper, mtu hajarudi, sijui kwenye ako. Hakuna wa kunisaidia, marafiki pia hawarespond. Mambo ikakuwa ngumu, ikakuwa sasa it's tricky for me. Na anti yake pia ujue anakuwaga na inaitwa diabetes, si sukari. Yaani mtu tu huwezi mpea pressure ya mambo mingi cause pia yeye ako na mambo yake. So tukajaribu pasta nini nini, ameongeleshwa, mambo haiko rahisi, bado mambo ibadiliki, lakini najikaza. Bado najikaza kwa hiyo situation, sija give up ama nikasema ati oh, acha mi nitafute life yangu. Tukapambana, tukaona hii sasa imekuwa worse. Ikabidi anti yake ameongea hivyo na watu wenye wanajua tu wanaweza tusaidia, tukampeleka rehab. Sasa ni ile kibarua na anti yake kunisukuma, sasa tunatoa akuwe pale rehab for 2 years. Hapo uje sasa ni 2 years, watoto hawamuoni, ni mimi naenda namtembelea na ni mimi napambana na mambo ya nyumbani. Hakuna support ingine yenye napata na si give up. Yaani kama kuna sacrifice nimefanya kwa hii family, I've done it. Yaani nimefanya sacrifice to a point that sina choice ya ku give up. Sioni choice. Anti yake amenishikilia, tumevumilia for 2 years. Tumevumilia for 2 years akatoka. Sasa akakuja venye amerudi nyumbani sasa kukakuwa sasa kuna hopes. Ulevi sasa ile kampani amekata, ulevi hakuna hivyo. Sasa mi nikaona sasa amechange, nikakuwa na hope ya bidii yangu haikupotea tu hivyo, unaona.
Nimejikaza sasa, nimejua mume wangu amerudi kwa sasa mtu mzuri. Ndio tumekuja hapo, tumepambana, bado naendelea na ile kibarua. Amekuja, tumeingia church, anaanza kucooperate. Yani unaona mtu sasa ameanza kujielewa, ameanza kukua a family man, na bado tunatafuta job nini nini. Nikakuja nikabahatika nikapata connection na mission school hii sasa yenye tunafanya kazi. Nikaongea na sister fulani, akani connect kwa management, nikapata kazi ya Catrice. Hapo sasa kwa hiyo harakati, unajua sasa nimeanza kuinteract na watu na huyu ni mwalimu, nikapata connection ya vile atapata kazi huku shule. Akapata kazi huku shule. Mambo ikakuwa at least iko sawa. Mimi najua sasa mzee tuko na yeye ako sawa. Tunapanga vitu zetu tunafanya, naona kila kitu iko sawa, watoto wako sawa, ana provide. Mambo ikakuwa sasa iko rahisi. Nikafeel sasa maisha ya marriage it's not challenging that much, na siwezi complain about James. Sasa hii story ati amekuja kukua ana date mwanafunzi, it was the shock of the everything. Yani nilikuwa shocked to a point that sijui sasa niseme nini, sijui nifanye nini. Siku expect by the way, siku hata waidhania tutawahi kuwa na kesi kama hiyo. Mimi hadi nilikaa tu hivi, ni vile alipotea, nilienda kumpata kwa nyumba amejifungia kwa bedroom. Nikiwa tu na ile simu yake, vile tulipart sikupigia mtu yeyote, sikuongea hiyo story na mtu yeyote. Nilikaa tu nikatulia. Vile nilipata kwa nyumba, I was thinking of kuambia auntie yake hiyo story, nikafikiria about the principal nini nini, but hizo vitu zinaniambia hapana, tulia kwanza, tulia upate tu solution, tulia tu, Mungu atakuongelesha upate the right way to do it, cause hiyo ni kesi ingefika kwa polisi, it's a bad case. Hiyo itakuwa tu the end of sasa yeye na watoto wake, hiyo itakuwa tu story. Hata kama watapatana, atapata watoto wake washakuwa wakubwa. Juu sasa story ya mwalimu na mwanafunzi, it's a bad case, it's a bad case. Even the law has it as a bad case. Sasa mi nikakaa nikajiuliza what to do, na nikaona mtu anajifungia kwa nyumba anajaribu kuapologize. I'm just cool juu sasa what do I do, nifanye nini? So ndo nikakaa nikaona if anything hakuna mtu ni perfect na hakuna kosa. Kama Mungu anatusamea sisi, I don't see the reason why I can't forgive him. If at all he is ready to change, abadilike tu for his sake, not for my sake, for the sake of his family, for the sake of his kids, for the sake of his life. If he really wants to change, let it be from his decision. Juu mimi, so far I feel I've done whatever it takes to be a wife. Mimi nimevumilia yenye ningevumilia kama mwanamke, na sikuwa ready ku give up, so it's up to him. Wacha tu yeye akwambie uamuzi wake ni mgani. Juu anaweza kuwa ameniomba msamaha kimimi, lakini kesho kutakuwa na issue ingine, kesho tuamkie kesi ingine. So maybe he can tell us the problem, ama atuambie uamuzi wake.
Acha nimuulize mkubwa, ni kwa heshima tu kwanza, asante umeweza kukuja, but listening from your lady, you have a conqueror woman. You have one of the strongest women I've ever come across during whatever we do, from street to street, county to county, and even internationally, whenever we approach couples and engage them. This is your woman. She has stuck by you, even when maybe most people regarded you useless, because at your time haukuwa kwa life ya watu, ulikuwa uko rehab. Few women would stand with you. Amekuvumilia. She has gone through much to safeguard your kids wenye wako. Wanawake wengine hushikia watu mimba, wanakuletea, wanakuwekelea. Chances never come often. Na saizi bado she can still stand here akusikize.
Na ile roho ya willingness kukusikiza. Shida iko wapi ndugu yangu? Just be open. Once and for all we solve hii kitu. Just sema shida iko wapi? Nimekwanga wapi? Ndio hata when your lady ana kuforgive, anajua na kuforgive nini.
Mi kusema ukweli, sijui mahali, sijui, unajua, sijui mahali shida ilianza. Hatujai gombana, hatujai kuwa na anything siri, ni zile normal ugomvi ya kawaida ya hata sijui mahali shetani aliingilia. Amesupport 100% na amesimama na mimi through when thick was thick, na hata ile siku nilikimbia pale nilikuwa najua unaniingiza ndani, na nikaenda kwanza nikakaa peke yangu, nilikuwa nakaa tu mahali kwa hoteli nakaa mpaka asubuhi, but nikajiita mkutano nikajipeleka nyumbani, but siwezi sema kulikuwa na shida between me and her, kusema ukweli. Hata kukosana na wazazi wake, labda ni hizo ndo vitu zinanipiga.
Ulikosana na wazazi wake?
Tulikosana kidogo wakati ya nilienda huko, sikuwa na uwezo ya mahari, na walipotuambia tufanye hivi na hivi, nikaenda kwa wazee wetu pia. You see me, I'm orphan, so my other relatives apart from my aunt were doing looking, so mi nikaenda nikawatolea chenye niliwatolea, but nikaona kama kidogo hawakuridhika, but because hiyo saa sikuwa kazi, unajua.
Na mimi ilikuwa hivyo, nilifanya akosani na wazazi wako?
Ulevi.
Ulifanya nini?
Si ulevi sana.
Mambo yake imekuwa ngumu, communication yake imekuwa too weird since aingie tu kwa ulevi.
Si
Mm.
Kuna mahali tu alipitana tu ki.
Tulipitana hiyo siku, I think nilienda tu nikiwa maji kidogo, na mzee akaongea, nikasikia pia amenipi, si unajua hizi vikao, so I think hapo ndo alifunga hiyo kikao na sisi, but mama Otisia amesimama na mimi for that long.
Mm.
Mimi personally ningependa kuomba msamaha in front of Steve for going low, for setting the bar low. Na mi si, naomba tu I'm going to change. Najua hata principal ataona hii maybe at some point. Ndio maana mi nimekubali, nimesema mi ni mwanaume, if anything happens it will happen. Let the law, if the law takes its course, it will take its course. But I pray that the God of mercies will have mercy on me.
Today, if because I don't know, and mimi sitaki kuwa I'm hiding criminals because that is not part and parcel of my duty. Of course, hizi vitu ziko aired and I cannot pull anything down. They are on the social media. Principal amue kushtaki and probably the parent. I believe huyo Clara alikuwa na wazazi and this goes to aunties out there because I can see mzazi wa Clara, the auntie anaspoil mtoto sana, anamnunulia credo, anampatia pombe. I could see all those things and parents, check on your kids sana.
The kind of people you leave your kids with, because these situations uliona peke yako.
Mm.
Mtoto ako form 2 anakunywa pombe. The law will take charge and I wanted you to talk because this could be either your final talking head on ama anything can, hakuna kitu mama anaweza fanya hapo. Even if she forgives you, the law cannot. Are you ready to go in?
None is ever ready to go in. I've just said the law takes its course because it's the law.
Are you comfortable with the result of the law?
No one is comfortable unless it favors them. But I know I made a mistake. I made personally, I know and I've made, I accept I made a mistake.
And you accept you've made a mistake?
It was a matter of wrong decision.
To catch you this, mommy, are you now comfortable if, are you ready if your husband will be taken apelekwe ndani?
Wa-
Hmm?
Sasa Mungu ndo anajua hapo. Sasa mi hapo
Do you have anything you can tell him in case the law takes charge?
sijui. Hmm. Mi nishamforgive.
You've forgiven him. You are ready to have him back in the house. Are you taking advantage of this lady maybe because
No, no, I've never taken advantage of her ever.
Mimi siwezi wapinga. I cannot stand in between you. But whatever will happen after all this, tunaachia Mungu the same way mmesema. I'm not the arresting officer or whatever will happen in future, but I believe you are a man and you know for every decision you make, there's a repercussions. Ni kweli? You are a parent, you have a kid who is 12 years, and maybe will come and watch this, but you had the best woman. Tunaachia Mungu guys, whatever law will take. I rest my case. It was pleasure having you. See you when you see us. I have no words beyond that. Adios.